Leo katika swali letu kuu la mapenzi na pesa, tunauliza je, mapenzi ni pesa? Lakini hali ilivyo ni kwamba pesa sio mapenzi na mapenzi sio pesa, lakini urembo ni pesa. Why am I saying this? Because kitambo msichana alikuwa yeye ana urembo, ana nguo safi, alikuwa ni yeye na yeye. Kwa hivyo nataka tuangalie cost ama urembo ya msichana mrembo kama let's talk of kama Kamene Goro, right? Yule mtangazaji wa FM. Okay, tunaangalia kitu kama nywele. Nywele yule dem for example, sijasema yeye ni kama 40K per week ama twice per week. Then ile shati anavaa kama hii yake inamcost kitu kama 5K. Nimefanya hesabu, nataka nikuonyeshe hesabu. Kamevalia kama kajaketi hivi kazuri ili umpende ni kama 5K. Kale ka top kandani tuseme kametoka around 6K. Kitu kama ile sindiria ili useme matiti yake imesimama ni kama around 5K. Alafu kama kaskirt amevalia ili onekane kuwa mrembo, kaskirt tuseme around 10,000, right? Luckily wanawake siku hizi hawavai kamisi, kwa hivyo wanavaanga kitu kama ni ile ya ndani innerwear, tuseme inaenda around 5000 there, right? Kale kapochi anabeba hivi, ila useme hey, you have a very nice handbag, inaenda kitu kama 10K. Ili aonekane ako na sura nzuri, it means that anakula chakula mzuri, akulangi maharagwe na githeri. So tuseme hiyo anakula kitu kama pizza nini, hizo zina amount around 20,000. And then kuna drinks, lazima akunywe kitu mzuri, akunywangi pombe za kawaida. Around tuseme drinks na amount around 20,000. Makeups, lazima ajipake uso yake aonekane kuwe very smart. Kwa hivyo makeups anatumia around 30K, right? Alafu ili asikuwe na tumbo kama hii yangu, lazima akuwe demu slim, ili useme you have flat tummy. So for her to be right, that slim, ako flat, ina maana kuwa anaendanga gym. Gym inalipa around tuseme 30K gym, juu weze na gym ya 2000. Alafu huyu mtu anakaa mahali pazuri, na kufanyia hesabu ya dem modern, dem ambaye ako na muonekano. Anakaa analipa rent tuseme kama 40,000, right? 40,000. Ina maana kuwa ile simu anatumia pia ni pesa. Usitaki kujua pesa ilitoka wapi, but just know that that phone was bought. Tuseme anatumia iPhone, inaenda around 100,000, right? Alafu lazima atembee na gari, aendai kwa mguu. So kuna kitu kama ka transport around 2 million. So the thing is, ukipenda dem, jiulize, are you able to afford her? Kwa sababu unaweza mconvince akupende ndio, lakini swali ni je, will you maintain her? For example, urembo ni kama gari inaitwa V8 ama Mercedes Benz. Ile gari ya Mercedes Benz umepewa leo V8 worth 10 million. Will you maintain it? Utaipea mafuta ama utakaa nayo hivyo hivyo? So ukiona msichana mrembo before useme hello ama hi, jiulize, do you have money? Can you maintain her? Ama utachukua mtoto wa mwenyewe alafu achakae, kwa sababu akikosa makeup atachakaa, ikosa hizo nywele mzuri, ikosa chakula mzuri atakuwa very rough. So my friend, the question is, do you have money which can maintain that beauty you have seen in that lady? Kama una, please wachana na yeye. Naitwa Daniel Mbindi, Swala Kuu Mtaani.